Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee. Mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni. Na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
Wewe kaka.
Hii kazi ya suita itaisha lini jamani?
Wewe mkwele.
Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC. Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Ndugu zangu wa Tanzania, sasa hivi sisi wana Dodoma, nikiwa kama mkuu wa wilaya Dodoma, kwa niaba ya wananchi wa wilaya Dodoma na kwa niaba ya serikali ya wilaya Dodoma, nichukue fursa hii kuwakaribisha wale wote ambao sasa wamekwisha anza kuhamia Dodoma. Sisi tuko tayari kuwapokea, tumekwisha anza kuwapokea na tutaendelea kuwapokea wageni wote ambao mnahamia Dodoma. Karibuni Dodoma. Dodoma ni salama, Dodoma ni shwari. Na sisi wana Dodoma tuko tayari kwa jambo lolote, tuko tayari kuwapa ushirikiano wote mtakaohamia.
Dodoma ya Watanzania.
Mimi ni Marine Hassan Marine nikipitisha matangazo haya moja kwa moja kutoka mji mkuu wa kisiasa Dodoma. Hapa nilipokaa ni eneo ambalo nimezungukwa na kilomita 45. Ni eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma. Graduation 7, wanafunzi hadi sasa ni 31,000 waliofanikiwa kuingia katika soko la ajira na kuhitimu hapa, na ni mwaka wa 10 toka kuanzishwa kwa chuo hichi. Tutakuwa tukizungumza haya katika safari ya Dodoma.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma.
Jamani, Dodoma eh. Uzuri wake
Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo ambacho kinatoa fani nyingi za kitaaluma. Kwa ujumla tuna programu 186 za shahada za awali, tuna programu 24 za certificate au stashahada, tuna programu 35 za stashahada au diploma na programu 41 za shahada za juu, maana yake masters na PhD. Kwa maana hiyo chuo hiki kinatoa mchango mkubwa sana katika nchi hii na ni chuo ambacho tunasema ni comprehensive. Kwa hiyo utawakuta madaktari, walimu, watu wa fani za kompyuta, watu wa fani za sayansi ya asili, sayansi za ardhi. Kwa hiyo kwa ujumla ni chuo ambacho kwa kweli mchango wake kwa taifa hili ni mkubwa.
Tarehe 28 Machi miaka 10 iliyopita UDOM ilianza. Miaka 10 baadaye tarehe 28 Machi 2017 UDOM inataraji kuja kwenye macho ya Watanzania ikiwa na umri wa miaka 10 kamili. Ni chuo chenye udahili mkubwa kabisa kusini ya jangwa la Sahara.
Kwa sasa hivi Chuo Kikuu cha Dodoma kina wafanyakazi 1402. Kati yao 517 ni wanawake na 885 ni wanaume, na 42 ni wafanyakazi ambao kwenye mkataba na waliobaki ni wafanyakazi wa kudumu. Kati yao wapo wa Kenya wale wa mkataba, wapo wa ndani, wapo wa Norway, kuna wa Sweden, kuna Wahindi, kuna na Warusi. Na vile vile tena tumegawanyika katika maeneo matatu. Kuna wafanyakazi wa taaluma, wafanyakazi waendeshaji na ile kada ya wataalamu ambao mara nyingi wanafanya kazi za maabara. Kwa jumla kuna changamoto za hapa na pale katika uendeshaji wa chuo, lakini hizi nyingine ndogo ndogo tu tunazifanyia kazi, tunajitahidi, hazina shida. Lakini changamoto kubwa hasa ni tatu. Changamoto ya kwanza ni upatikanaji wa wanataaluma, hususan katika maeneo haya ya masomo ya sayansi, kemia, fizikia, biolojia, jiolojia na kadhalika. Kwa sababu si kawaida, hata kama ungepewa ruhusa sasa hivi na serikali ya kuajiri, umkute mtu ambaye ana shahada ya uzamili au uzamivu sokoni amekaa tu anasubiri ajira. Hiyo si kitu cha kawaida. Sasa tukipewa nafasi za kuajiri inashindikana kupata wataalamu kutoka ndani katika maeneo hayo. Tunarudi tena serikalini, tunaomba tupewe ruhusa ya kuajiri nje ya nchi, tunaruhusiwa. Lakini bado tena watu hawa kuwapata inakuwa ni shida. Na ukiwapata kwa kweli ni uzito mkubwa kuwa nao, kwa sababu inabidi kwanza walipie gharama ya kutoka kwao kwa ndege na kuwarudisha wakimaliza mikataba yao, walipe mshahara wao kama wanavyowalipa Watanzania, lakini tena waongezee 50% ya mshahara wao, na ni sehemu ya stahili zao hizo. Lakini pia umpe nyumba mtu huyu ya kukaa, umpe usafiri wa kwenda kazini na kurudi. Kwa hivyo inakuwa kwa kweli ni uzito mkubwa, ni gharama kwa serikali na ni gharama vile vile kwa chuo. Tunarudi tena serikalini, tunasema haya jamani, tumeomba tena wale watu wa nje lakini hatukuweza kuwapata wote. Tunauliza tena, mmekuja tena UDOM, mnataka nini sasa? Tunasema tubadilishiwe sasa kwa sababu hatukuweza kuwapata maprofesa na hawa tunawaita senior lecturers hao. Tunasema sasa tubadilishiwe hizi kada, tupewe watu hawa wasaidizi wa taaluma, yani tutorial assistants. Tunaruhusiwa, lakini sasa hawa bado sio walimu wa kufundisha chuo kikuu. Ukimpata mtu ambaye amesoma shahada yake ya kwanza vizuri katika maeneo ya sayansi, ili umtengeneze mtu huyu mpaka awe mwalimu wa chuo kikuu inahitajika tena miaka 5 mpaka 8 mpaka mtu huyu amekuwa mwalimu wa chuo kikuu. Sasa huwezi kumwajiri mtu huyu leo ukamtumia leo, kwa bado tena gharama iko hapo hapo ya kumlipa mshahara, kumpeleka masomoni mpaka aweze kuhitimu masomo yake. Na hapo tena kuna changamoto nyingine, wengine wanashindwa, wanafeli, wanarudi na kuwa huwezi kuwatumia. Wengine hawarudi tena nchini kabisa kabisa, inabidi uwaondoe tena katika mfumo wa mishahara wa wafanyakazi hewa. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi kabisa, na wengine wanarudi lakini hawataki kuja chuoni, wanatafuta ajira sehemu nyingine. Kwa hivyo hizo zote ni sehemu za changamoto zinahusiana na wataalamu hususan kwenye maeneo hayo ya sayansi. Lakini changamoto ya pili ni ya udahili. Na hii ya udahili Sisi tuna mpango wa muda mrefu, lakini tunataka ikifika pengine mwaka 2020 basi tuwe tumefikia wanafunzi 40,000. Sasa udahili wenyewe unakwenda taratibu, kwa sababu vigezo vyetu sisi vya kumdahili mwanafunzi ni vigezo tofauti na vya bodi ya mikopo ya wanafunzi ya kuwapa wanafunzi udhamini wa mikopo. Na mara nyingi inatokea kwamba wanafunzi ambao sisi tuko tayari kuwadahili ni wengi kuliko wale ambao vigezo vyao vinakidhi mahitaji ya kupewa mkopo. Kwa hivyo wanatokea wanafunzi ambao wanashindwa kupata mikopo na kwa hivyo hawawezi kudahiliwa chuoni, wanarudi nyumbani, inakuwa tumepoteza idadi kubwa tu ya wanafunzi. Nadhani kwa hili sasa umefika muda wa Tanzania waone haja vile vile ya kudhamini vijana hawa katika mambo ya masomo ya juu. Vyuo vikubwa duniani kama vile Harvard, Oxford na vinginevyo, unakuta vijana wanapata udhamini wa masomo. Wale ni watu binafsi au vikundi vya watu binafsi wametengeneza mifuko, wanadhamini vijana. Wakati umefika sasa kwa Tanzania na wao waone haja sasa ya kudhamini vijana katika masomo ya juu. Serikali imeshatoa mchango wake, kwa sababu hata hii mikopo ni mpango wa serikali kwamba serikali inachangia, lakini na wanafunzi wenyewe wanachangia. Sasa mchango wa wanafunzi ni wazazi huo, wanatakiwa na wao sasa watoe mchango, wasichangie tu kwenye maharusi.
Miaka 10 sasa ya hatua kwa hatua ya Chuo Kikuu cha UDOM. Lugha 6 za kigeni zinasomeshwa hapa.
Fasihi na lugha za kigeni, ambapo tuna lugha kama sita ambazo tunafundisha katika chuo cha kikuu cha Dodoma, tukijumlisha Kiingereza, Kifaransa, Kirusi, Kiarabu, Kijapani na Kikorea. Lakini vile vile tuna idara ya Kiswahili ambayo inafundisha taaluma zote za Kiswahili ikijumlisha pia kozi ya ukalimani na tafsiri.
Ni bayana kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ndio chuo ambacho kina udahili mpana zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na kusini ya jangwa la Sahara. Katika taifa ambalo uchumi wa viwanda umehanikiza sana, Chuo Kikuu cha Dodoma ina shule inayoshughulika na biashara na uchumi. Jumla ya digrii 13 zinatolewa hapo.
Basically tunaanzisha kitengo kinaitwa Incubation Center kwa ajili ya kuwachukua wale wanafunzi wenye idea fulani, tunawaingiza kwenye maeneo hayo na kuwasaidia katika kudevelop hizo skill, ili wanapotoka hapa isiwe tena ni watu wanaotaka ajira, wawe ni watu ambao wanatengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hicho kitengo kinaanzishwa na kiko kwenye pipeline. Kwa muda wote tutakuwa tumeshakianzisha na kinaendelea, kwa sababu light up tayari na tumeshafanya presentation sehemu nyingi sana.
Kuna shule ya mambo ya sayansi ya mawasiliano pamoja na kompyuta hapa, katika wakati ambapo taifa linajisogeza kwelikweli katika hali ya tafiti kadha wa kadha.
Chuo chetu cha sayansi za kompyuta, habari na mawasiliano, kama tunapenda kusema, kinatoa taaluma katika hii sekta ya habari na mawasiliano, na tunajikita katika kutoa elimu ambayo kama tulivyotangulia kusema ina address au inaenda sambamba na mahitaji ya nchi na mahitaji ya jamii kwa wakati huo. Kwa hiyo tumejikita katika kuandaa mitaala ambayo inaendana sambamba na mahitaji ya wakati, ukizingatia kwamba taaluma ya habari na mawasiliano ni taaluma ambayo inabadilika kwa haraka sana. Kwa hiyo tunatoa mafunzo katika ngazi ya shahada na tunayo mitaala 10 katika ngazi ya shahada, na mitaala hiyo inaangalia kimsingi kabisa katika kutatua matatizo au changamoto za jamii katika sekta zote, kuanzia sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo na sekta nyingine ambazo kimsingi ni muhimu katika uchumi wa Tanzania.
Uchumi wa gas unajitokeza kwa kiasi kubwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Fuatana na shule hii basi.
Tuna ushirikiano na wenzetu wa Statoil kwa ajili ya kufanya utafiti kuhusu mambo ya jiolojia, na sasa ule ushirikiano ndo umeleta hii mashine ambayo maelezo yake kwa kweli ni ya kitaalamu sana.
Kazi ya hii mashine ni kuangalia geological process za katika miamba za kwenye ardhi. Kwa hiyo kama alivyosema profesa kwenye swala la mafuta, tunaangalia structures. Hizo structures ndio zinatusaidia sisi kujua kwamba wapi tuchimbe, tuweke mashine yetu au rigi yetu, tujue hapa tunapata mafuta, kwa sababu structure ndio vitu vinavyo control uwepo wa Mafuta na gesi, ambapo kwa Tanzania sasa hivi ni jicho letu kubwa tumeliweka katika upande huo. Kwa hiyo hii mashine kazi yake ni kusimulate hizo geological process, ambapo hapa tunachofanya tuna fill material ambayo tunatumia kama sand ku reflect material iliyokuwa kule katika reality au kihalisia. Kama pale utavoona tuna material ya sand ambayo yako scaled one, tuna polymer kama kuna kesi ambayo unakuta chini sio mchanga, ni kama tunaita ni salt, basement ni aina ya salt. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ya hii mashine ambayo unaweza kuta milimita moja unaweza ka reflect 1 kilometer katika reality. Na hivi unavyoviona viko katika hii maabara ni baadhi ya vitu ambavyo vinahusika katika matumizi ya hii mashine.
Wahitimu 31,000 kwa sasa ndani ya miaka 10 ni fahari ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia ni chuo ambacho kina sayansi ya hisabati na sayansi asili.
Ili kuona kwamba chuo chetu kinakuwa one among the best institution au center of excellence kama ambavyo ilivyo ni ndio ndani ya chuo, ni kwamba tuna review curriculum zetu na tuna review curriculum zetu ili ziendane na sera za kitaifa. Kama tunavyojua sera ya kitaifa sasa hizi inakwenda Tanzania ya viwanda, na tunaamini kwamba viwanda haviwezi kuwepo bila ya kuwepo na sayansi. Kwa hivyo lazima na sisi kama wanasayansi ambao kwamba ni chuo ambacho kwa UDOM ndo ambacho kina base ya natural science na mathematics yake, lazima tuzireview program zetu ziendane na Tanzania ya viwanda.
Safari ya Dodoma, nikiwa niko katika kilomita 45 za Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni mandhari yenye barabara za lami, majengo ya kisasa, unaweza kwenda huku na kule, na hata sasa serikali inahamia Dodoma na baadhi ya majengo ya wizara yatakuwa hapa nilipokaa mimi. Serikali iko katika maboresho makubwa ya mfumo wa elimu, hasa kutoka elimu ya msingi kuja katika elimu msingi. Na kuna kitu kinaitwa KKK kimefunguliwa macho sana, yani kusoma, kuandika na kuhesabu. Wahitimu wa vyuo wapo hapa katika elimu ya School of Education katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwa sasa Chuo Kikuu cha Elimu kinafanya tafiti katika nyanja zifuatazo ambazo ni kipaumbele katika taifa letu tunapoazimia kujenga nchi yenye viwanda kwa kutumia sayansi na teknolojia. Kuna utafiti unaohusu hisabati ni maisha, na lengo la utafiti huu ni kuwajengea walimu uwezo wa kuweza kufundisha hisabati katika elimu katika shule za msingi vizuri zaidi. Kuna utafiti unaohusu uandishi wa vitabu vya kiada kwa lugha ambayo itamwezesha mwalimu kuboresha uelewa wa wanafunzi katika masomo mbalimbali. Kuna utafiti mwingine ambao unahusu uimarishaji wa KKK katika maeneo katika shule za msingi kutumia TEHAMA.
Tunapozungumza safari ya Dodoma na Chuo Kikuu cha Dodoma katika fahari kubwa kabisa ndani ya miaka 10 ya maadhimisho yake, ambapo sasa serikali nayo inahamia hapa Dodoma. Tunazungumzia uwepo wa hospitali kubwa kabisa ya Benjamin Mkapa hapa katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Tunashirikiana na mikoa ambayo iko katika sehemu ya kati ya Tanzania ikiwemo Iringa, Singida, Dodoma yenyewe, Manyara, na hata hivi karibuni tumeweza kupeleka wanafunzi wetu mpaka Nzega kule Tabora. Na hii kwa kweli nafikiri ni mfano mzuri wa kuigwa UDOM, kwa sababu vijana wetu wanaohitimu wanajua mazingira vizuri sana ya vijijini huko katika kutenda kazi. Maana wanakwenda huko wanashirikiana na wafanyakazi wanaofanya dispensary kwenye health center au vituo vya afya pamoja na wananchi vijijini, wakiwapa elimu na pia kuona hata mazingira walionayo. Na mimi sina wasiwasi kama vijana wetu popote watakapopelekwa watafanya kazi vizuri bila kuwa na shida, maana mafunzo haya yamezingatia sana wao kufahamu hali halisi ya Mtanzania huko kijijini na matokeo yao.
Tarehe 28 Machi 2017, chuo kikuu hiki kinatimiza miaka 10 toka kuanzishwa. Tayari kama tulivyosema mapema ni graduation 7 pamoja na wanafunzi 31,000 wametapakaa katika masoko kadha wa kadha ya hapa Tanzania toka kuanzishwa.
Dhima kubwa ni kufikia udahili wa watu 45,000 ifikapo 2020. Tulipiga hodi kwa makamu mkuu wa chuo Profesa Kikula.
Nakushukuru Marine, niwashukuru na nyinyi kwa ushirikiano wenu na Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni kweli chuo kinatimiza miaka 10 mwezi huu wa Machi, na japo miaka ni michache, lakini historia ni ndefu, lakini nitafanya kwa ufupi kidogo kulinda muda. Chuo hiki kilianza mwaka 2007 na mwanzilishi wa wazo la kuanzisha chuo ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Pamoja na rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwepo Mzee Mkapa. Mzee Mkapa alikuwa chancellor tangu wakati huo mpaka leo ni chancellor wa chuo hiki. Alikuwepo vile vile Dr. Gharib Bilal, mstaafu makamu wa rais, ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza. Hawa viongozi ni viongozi wa pekee kwa sababu tangu tunaanza chuo hawakuingilia hata siku moja masuala ya management. Walikuwa wanatuacha tunafanya kazi, wanatu encourage tu kwamba endeleeni, mnafanya kazi nzuri. Baadaye, baada ya Mheshimiwa Dr. Bilal kuwa makamu wa rais, akaja Balozi Mwapachu. Balozi Mwapachu alitumikia wadhifa wa mwenyekiti kwa miaka 3. Naye kwa kweli alifanya kazi nzuri sana ambayo kweli tunaitambua. Nitambue vile vile mchango wa makamu wangu wawili, Profesa Kinabo ambaye alikuwa makamu wangu anashughulika na mambo ya taaluma, na Profesa Mlacha ambaye alikuwa anashughulika na mambo ya utawala, mipango na fedha. Hawa wameshamaliza muda wao, wameshaondoka. Wana mchango mkubwa sana katika historia ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Siwezi kuwasahau na hatuwezi kuwasahau. Chuo hiki ujenzi wake umegharimiwa na mifuko ya jamii kwa maana ya NSSF, PPF, PSPF, LAPF na bima ya afya, na vilichangia kujenga chuo hiki kama mkopo kwa serikali. Kwa hiyo hizo hela lazima zilipwe na serikali, na kwamba katika hati idhini iliyoanzisha kichuo ya Machi 2007 iliainisha kwamba chuo kiendeshwe kwa modi ya colleges. Mpaka sasa hivi tuna college 7. Kuna college ya sayansi asilia na hisabati, kuna college ya mawasiliano na sayansi za kompyuta, kuna college ya sayansi za ardhi, kuna college ya chuo cha sanaa, sayansi za afya, chuo cha elimu, chuo cha sanaa, lugha na sayansi za jamii, chuo cha taaluma za biashara na sheria. Hivi vyuo vyote vina maeneo yao na hivi vyuo vyote vina utawala, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika katika ngazi ya chuo. Mathalani masuala ya admissions, mathalani masuala ya mitihani na kadhalika na kadhalika. Lakini mambo mengi utawala wa vyuo wanamalizana huko huko. Sasa niseme tu kwamba hivi vyuo 7 vichache viko vimefikia ukomo kwa maana vimeshajengwa kufikia pale ambapo tulitazamia, lakini kuna vingine vichache ambavyo bado vinabidi viendelee. Mathalan chuo cha sayansi asilia na hisabati na chuo cha sayansi za ardhi, hivyo kwa kweli tumejenga maabara na ofisi za walimu, bado kuna miundombinu ambayo inatakiwa kujengwa. Hali kadhalika chuo cha afya hiki kimejengwa nusu, inatakiwa tena fedha zipatikane kujenga ile nusu iliyobakia. Chuo cha elimu kinahitaji bwalo kubwa moja la mihadhara, hilo hatuna na hilo ndilo tunataka kulijenga pale chuoni. Hali kadhalika nyumba za wafanyakazi. Tulipoanza chuo 2007 tulipewa nyumba 155, sio 55, maarufu kwa nyumba za Magufuli, zile ambazo ziko hapa kisasa. Sasa zile hazitoshi na tuko mbioni kutafuta hela kujenga nyumba za wafanyakazi. Marine, mafanikio ni mengi. Nimeainisha ujenzi wa vyuo hivyo 7. Si kazi ndogo.
Na ukiangalia mathalan maeneo ambayo wanafunzi wetu wanakaa, tuna uwezo wa kuwalaza wanafunzi wote ambao wanakuja hapa, na hakuna chuo sehemu hii ambayo ina uwezo kama huo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Lakini fanikio jingine ambalo tunajivunia ni kwamba tumeanza toka zero, tukaja wanafunzi 1200 mwaka ule wa kwanza. Mwaka 2014-15 tukawa na wanafunzi jumla 19,671. Mwaka 15-16 tukawa na wanafunzi 29,000. Mwaka huu 2016-17 tuna wanafunzi 25,000. Ilisingekuwa ile sakata la wanafunzi special diploma ya education, sasa hivi tulikuwa tumeshavuka 30, 30,000. Kwa hiyo hilo kwa kweli ni naliona kama ni fanikio kubwa ambalo tunajivunia. Na naweza nikasema kwamba isingekuwa ni ubunifu wa serikali iliyopita na uongozi na serikali ya sasa hivi ambayo iko madarakani kwa sasa hivi, bila ubunifu wa kuanzisha chuo kikuu cha Dodoma, hayo maelfu ya wanafunzi hao wangesoma wapi? Kwa sababu vyuo vina nafasi ambayo vipo, vyuo vikongwe vina nafasi finyu kidogo. Sasa ubunifu huu ndio umetuwezesha kama nchi kuweza kudahili wanafunzi hao wengi. Sasa kuwaacha wanafunzi maelfu hayo kuwaacha mtaani ni hatari, lakini kwa kuwezesha ujenzi wa chuo kikuu Dodoma tumeweza kuwa accommodate hao wanafunzi ambao nimewataja. Hali kadhalika tunajivunia kwamba tumeweka mkakati wa kusomesha walimu, mkakati thabiti kabisa wa kusomesha walimu wetu, kwa sababu vyuo hii miaka 10, 15 iliyopita vyuo vingi vimeanzishwa kiasi ambacho walimu kwa kweli tumekuwa tuking'ang'ania walimu hao, sosi hiyo ni moja. Na hilo ni moja, ni sababu moja ambayo ilifanya tusidahili kwa haraka. Tumefika 2011 tulikubaliana na serikali kwamba tupunguze spidi ya udahili, ndio tukapunguza ile spidi ya udahili, tukisubiri kwamba ngoja tukijengee chuo uwezo wa walimu. Lakini kwa muda huu ambao unapita tulikuwa tunatoa walimu toka mataifa mengi ulimwenguni. Tuna walimu toka India, tuna walimu toka Urusi, tuna walimu toka Norway, toka Sweden, toka Marekani, toka Nigeria, toka Kenya. Kenya tuna mwalimu mmoja. Kwa hiyo hawa walimu ndio wametuwezesha kufika hapa tulipo. Lakini kwa sasa hivi tunasomesha walimu wetu katika sehemu mbalimbali hapa hapa nchini na nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukishamaliza kusomesha walimu wetu wamerudi, udahili utaongezeka. Kwa hiyo utakuwa tofauti na hizi takwimu ambazo nimekupa, kwa maana kwamba tutakuwa tumeshapata walimu wetu. Hali kadhalika tumekuwa na mifumo ya uendeshaji wa chuo. Kuendesha chuo au kujenga chuo sio majengo peke yake. Lazima uwe na mfumo wa taratibu ya kuendesha chuo. Kwa kweli kwa sehemu kubwa hiyo kazi imefanyika. Sehemu kubwa sana tumeifanya hiyo, lakini hiyo ni kazi endelevu, kwamba lazima uwe na mifumo ambayo ndio naendesha chuo. Kwa hiyo hilo nalo tunajivunia. Tunajivunia vile vile uzalishaji wa wataalamu mbalimbali. Tunazalisha walimu, tunazalisha madaktari, tunazalisha wauguzi na wakunga, tunazalisha wataalamu wa sayansi, tunazalisha wataalamu wa tehama na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na tunazalisha wataalamu wa fani nyingi. Sasa hivi tuna fani karibuni 96 katika chuo kizima, na hizo fani zote 96 zinatoa wataalamu mbalimbali. Kwa kweli baada ya miaka 10 tu ya chuo, sisi haba tumeweza kufanya yale ambayo tulitegemea kuyafanya. Hali kadhalika kuna ubunifu mkubwa sana wa teknolojia mbalimbali ambazo zitatumika katika maisha ya kawaida ya Watanzania. Hii iko tayari na inatayarishwa kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Kuna utafiti wa aina mbalimbali ambao unawalenga watunga sera, kusudi wakitunga sera wawe na taarifa inayotegemewa Kuweza kuwaongoza katika kutengeneza hizo sera. Hayo yote sisi ni faraja kwetu, tunajivunia. Lakini jambo jingine ambalo japo mwanzilishi wa wazo hii Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa nalo alipokuwa anatoa wazo la kuanzisha chuo cha Dodoma, ni jinsi ambavyo tumekuwa na sijui niseme hiyo Kiswahili, impact katika jumuiya ya Dodoma na sehemu ambazo zitatuzunguka kiuchumi. Kiuchumi. Ukipita pale Chimwaga unapoteremka kwenda mjini, angalia nyumba kule chini, utakuta nyumba zilizo nyingi ni mabati mapya, na nyumba hizo zilizo nyingi zimejengwa baada ya mwaka 2007 na zinaendelea kujengwa. Na niliwahi kumuuliza Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, hivi mheshimiwa, ulikuwa unafikiria nini ulivyoamua chuo kiwe Dodoma, chuo kikubwa kiwe Dodoma? Akasema, bwana profesa, uchumi. Nilitaka tupeleke chuo kikubwa pale kiweke chachu ya kuongeza uchumi wa sio manispaa peke yake na maeneo ambayo yanatuzunguka. Na ni kweli kabisa hilo limetokea. Tulipokuja 2007 hapa, ulikuwa huwezi kununua hata kompyuta hapa mjini. Kwa maduka yalikuwa hauzi hata kompyuta. Hata nguo za kawaida tu ulikuwa huwezi kununua hapa. Hata ukitaka kununua redio ulikuwa huwezi kununua redio. Leo hii nenda madukani, kumesheheni kila kitu ambacho nakihitaji. Huna haja ya kwenda Dar es Salaam kununua vitu hivi vitu vya kawaida utavipata hapa. Na huo tunaamini ni mchango mkubwa wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini hali kadhalika vyuo vingine vidogo, mathalani wenzetu wa St. John's wako hapa, Mipango wapo, Hombolo wapo, CBE wapo, lakini ukiangalia kwa wingi wa watu, wingi wa walimu, wingi wa wafanyakazi, mimi nadhani UDOM imekuwa na mchango mkubwa sana katika uendelezaji wa uchumi wa mji wa Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla wake. Kwa hiyo haya yote sisi ni mafanikio. Ni mafanikio ambayo tunajivunia na tunajaribu kadri tuwezavyo tuwe karibu kabisa na jumuiya za ambazo zinatuzunguka. Sasa kwanza nipongeze serikali iliyopo madarakani kwa ujasiri mkubwa wa kuhamisha makao ya serikali toka Dar es Salaam kuja Dodoma. Haya yamekuwa ni mazungumzo ya muda mrefu na hakuna mtu aliyeamini kwamba siku moja hili litakuja kutokea. Hata mimi nilikuwa siamini. Lakini kwa ujasiri mkubwa serikali imeamua kuleta serikali hapa Dodoma. Niseme tu hata mimi nilivyoteuliwa kuja hapa mwaka 2007, kwa kweli nilikuwa na wasiwasi. Nitakaaje Dodoma? Mimi nimezoea, nimekaa Dar es Salaam miaka yote, karibu miaka 30. Lakini na mimi nikawa jasiri nikaja. Sasa hivi mimi nikienda Dar es Salaam naona fujo. Naona ni maisha na starehe kukaa Dodoma kuliko kukaa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wale wafanyakazi ambao wanakuja wasiogope. Wakifika muda watazoea, watakuta Dodoma ni mahala pa kawaida kama mahala pengine. Na kama nilivyosema hapo nyuma, hali ya uchumi ya manispaa ya Dodoma imebadilika, masuala ya maji yamebadilika, miundombinu mbalimbali imebadilika, hospitali, shule vipo. Kwa hiyo kweli niipongeze sana serikali. Sisi kama chuo tuna mategemeo kwa sababu tuna hizi postgraduate programs ambazo tunategemea kwa namna moja au nyingine wale wafanyakazi ambao wako kazini. Tumeshajipanga sasa hivi. Tumeshajipanga kutengeneza hizo program nyingi iwezekanavyo kuwezesha hawa wafanyakazi wa serikali wakija wanasoma jioni. Na hii tulianza tangu tunavyoanza chuo. Lakini sasa tunapanua wigo kwa sababu najua uhitaji huo utakuwepo. Hali kadhalika wanahabari wamepewa miaka mitatu ya kujitayarisha kusoma diploma na kadhalika na kadhalika. Sisi tayari tumeshajipanga. Wakija hapa wasiogope, wakija hapa tutawatengenezea program za jioni, watasoma mpaka diploma. Itakapofika miaka mitatu pale tayari watakuwa na sifa za kuendelea na wanahabari ambao sasa hivi wanaofanya.
Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana na serikali ujio wao kuja hapa Dodoma. Tunamkaribisha, na sisi kama chuo cha serikali tuko tayari kabisa kushirikiana na serikali kwa namna yoyote ile kufanya huu ujio uwe wa manufaa na uwe shwari. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akija hapa, bahati mbaya si wengine tutakuwa tumesha staafu. Lakini labda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniongezea mwaka mmoja. Mimi nilikuwa nimejitayarisha kabisa kwamba ifikapo tarehe 17 naondoka kwenda kufanya shughuli zingine za maisha, lakini najisikia furaha na ninayo heshima kubwa kwa rais kuniona na kuweza kunipa mwaka mmoja zaidi niweze kukiongoza hiki chuo, na naahidi tu, nimeshamwandikia na barua, nimemwahidi kwamba nitafanya juhudi zozote zile ambazo ziko ndani ya uwezo wangu kuhakikisha nakiendesha chuo kwa manufaa ya nchi yetu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka We mkwele.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani? Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi, unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee. Mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni. Na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Miaka 10 ya chuo kikuu cha UDOM ndiyo inaendelea katika safari ya Dodoma. Sasa nimesimama katika eneo ambalo ni nukta muhimu mbili hapa Dodoma. Kwanza ni barabara ya Singida. Hii ni barabara ambayo ni eneo maalum kando yake ambapo viwanda pamoja na garaji za kutengeneza mambo ya magari na kadhalika zinapatikana. Na katika nukta hii ya kwanza muhimu, hapa ndio utofauti kati ya mji mkuu Dodoma na majiji kama Dar es Salaam, ambayo sasa wenye dhamana ya jiji wanahangaika Na kuziondoa gereji bubu na kadhalika. Dodoma huwezi kukutana na kitu kama hiki. Kuna maeneo maalum ambayo yamepangwa kwa ajili ya gereji hizo na kufanyia shughuli hizo. Lakini barabara hii ya Singida pia ni nukta ya pili muhimu, ni kati ya barabara za lami kubwa na zenye uwezo wa kisasa kabisa ziloiunga miji au mikoa minne na mji mkuu Dodoma. Kuna barabara hii ya Singida, kuna ya Iringa, kuna ya kwenda Arusha. Kwa hivyo imeunganishwa pamoja na ile ya Morogoro Dar es Salaam. Kwa hivyo nimesimama katika eneo linalozalisha nukta mbili kubwa. Lakini kwanza twende katika nukta ya kwanza. Kando ya barabara hii nitakutanisha na kitu kinaitwa Nduvini. Wao wanakukaribisha Dodoma kwa ajili ya shughuli za ujenzi, ukarabati wa magari, kufanya renovation ya vitu mithili ya hivyo. Karibu ufuatane na Marina Hassan katika safari ya Dodoma.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani,
Kwanza kabisa tunapenda kuikaribisha serikali pamoja na wadau wote ambao watakuwa wanahamia Dodoma wakiambatana na serikali iliyohamia kuhamishia makazi yao makuu Dodoma. Sisi tumekuwa Dodoma tangu mwaka 2013. Tulifungua tawi letu hapa tukijitanua kutoka katika ofisi yetu ambao makao makuu yake yapo Dar es Salaam. Tunajishughulisha zaidi na utengenezaji wa magari na mitambo. Ni wakandarasi wa kutengeneza magari na mitambo, tukiwa tumebobea zaidi katika kutengeneza magari. Huduma tunazotoa ni general maintenance ambao ni matengenezo yote ya magari, matengenezo ya kinga na yale ya tiba, service ya kawaida ambayo mtu yote mwenye gari anaifahamu, pamoja na repairs za engine, gearbox pamoja na suspension. Huduma nyingine tunayotoa ni panel beating and spray ambao ni kunyoosha magari pamoja na kupiga rangi. Lakini pamoja na hilo tunafunga seat covers kwenye magari. Tunatoa huduma ya auto electrics ambao ni umeme wa magari, ikiwa ni pamoja na electronic diagnostics. Hii ni kupima ili kugundua tatizo la kwenye gari kwa kutumia mashine maalum. Pamoja na hizo, huduma nyingine tunazotoa ni repair ya AC system pamoja na wheel alignment na wheel balance kwa kutumia digital machines. Sisi kama Nduvini Autoworks Limited tumejiandaa kuipokea serikali kwa kuwa tayari tumeshakuwepo hapa kwa takriban miaka 4 sasa. Tuna uzoefu, tuna ufahamu mji wetu, lakini pia tumeshajipanua kwa kuongeza mitambo ya kisasa zaidi ili kuweza kuihudumia serikali pamoja na wadau wengine wote ambao watakuwa wamekuja Dodoma pale serikali itapokuwa imehamia. Mpaka sasa tumeshaanza kuona mabadiliko, mji umeendelea kukua, idadi ya watu imeongezeka, lakini tupo tayari kuwahudumia na tunawakaribisha sana.
jamani Dodoma,
Serikali inahamia Dodoma, wananchi wanahitaji sehemu za kupumzika, wizara zinahitaji kumbi za mikutano na mambo kama haya, hata kupata viburudisho na kadhalika. Wewe umekuwa mwenyeji wetu kwa kiasi kikubwa hapa katika shirika la utangazaji la taifa TBC. Nini usia wako kwa wanaohamia Dodoma na serikali kwa jumla?
Na sisi tunapenda tuchukue nafasi kwanza kupongeza kwa serikali hii ya awamu ya tano na kumpongeza Mheshimiwa Magufuli na pia na kumpongeza Waziri Mkuu. Sio mimi tu peke yake, mimi Mwashinga au Dia Mama Hoteli. Napenda pia niwaambie wenzangu ambao wanapenda kuja kuwekeza Dodoma, nawakaribisha waje wawekeze Dodoma.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Awamu ya pili ya serikali kuhamia mji mkuu Dodoma ndio ingali ikiendelea. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inataraji kufanya Dodoma kiuhalisia sasa kuwa mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania. Baadhi ya wizara tayari ikianzia na idara za mawaziri baadhi, lakini idara ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu na angalau idara moja ya wizara tayari zinajielekeza Dodoma. Katika hali halisi ya mkusanyiko mkubwa kabisa usiwahi kushuhudiwa Dodoma, swala la afya ni muhimu sana, na hii inatupelekea safari ya Dodoma kukutana na Dr. mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. James. Karibu sana hapa studio na shukrani kwa kushirikiana nasi.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Dr., kwanza hali ya Dodoma kiafya ni salama kwa kiasi gani?
Niseme hali ya Dodoma kiafya ni salama sana. Ni salama kwa kusema kwamba miundombinu na ya utoaji wa huduma za afya iko vizuri. Hospitali ya mkoa wa Dodoma ndio hospitali pekee yenye madaktari bingwa wengi ukilinganisha na hospitali zote Tanzania, kwa sababu tulianza muda mrefu kusomesha watu wetu. Sasa hivi tuna madaktari bingwa katika mji huu wa Dodoma hapa manispaa, madaktari bingwa 62. Lakini kati ya hao madaktari bingwa 18 wako katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, hatuna shaka.
Hesabu hiyo inakwenda sawa na idadi ya wahamiaji hapa?
Inaenda sawa kabisa. Labda niseme tu, tukija katika miundombinu tuna vitanda 950 na uwiano wa kitanda kimoja kati ya watu 1000 inamaanisha kwamba population ambayo tunaweza idadi ya watu ambao tunaweza tukayahudumia kwa uwezo huo wa vitanda ni idadi ya watu 950,000, lakini sasa tunahudumia watu 450,000. Kwa hiyo tunao uwezo zaidi katika hali ya sasa kuhudumia watu 500,000 tena zaidi. Na awamu ya kwanza wanahamia watu 154,000. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa. Marini, nafikiri umepita katika hospitali ya Benjamin Mkapa, umeiona kwamba inatumika sasa hivi kwa takriban 30% tu. Ina uwezo mkubwa sana. Hospitali ya mkoa wa Dodoma sasa hivi tuna maeneo mapya, tuna jengo jipya tunaita Center of Medical Excellence ambalo tulijenga kwa kutumia fedha za bima ya afya. Kwa kweli niseme tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Wananchi wanaotoka Dar es Salaam na maeneo mengine wanaohamia Dodoma wasihofu. Labda wahofu maeneo mengine, lakini sio kwa ajili ya afya. Kwa afya tuko vizuri.
Sasa mlikuwa kama mko 440,000 hivi lakini kukawa kunaripotiwa maradhi ya kipindupindu hapa Dodoma na mambo kama haya. Sasa mnaongezeka, mnafungulia macho vipi kuzuia hali hii?
Niseme kwamba kweli kumekuwa na changamoto ya kwa maana ya magonjwa ya mlipuko, na Dodoma sio kisiwa.
Ni sawasawa na mikoa mingine yoyote vile vile, kwa sababu kwa mfano kipindupindu cha mwaka huu kilianzia katika eneo ambalo ni mpakani na mkoa wa Morogoro, eneo la Kilosa, ikasumbua sana katika eneo lile, lakini tayari tumekidhibiti na sasa hivi tuna takribani siku 12 sasa hatuna mgonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelidhibiti. Zipo njia mbalimbali za udhibiti wa magonjwa haya ya mlipuko. Mojawapo ya njia hizo ni uimarishaji wa mifumo ya kutolea huduma za afya, lakini pia na utoaji wa elimu ya afya. Tumekuwa tukifanya kampeni hizi za utoaji wa elimu za afya kwa wananchi kwa njia mbalimbali za matangazo na kushirikiana na kamati mbalimbali, na kwa kweli tumeweza kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia miundombinu ya utoaji wa huduma inaanzia katika ngazi ya kijiji. Tunazo kamati zipo zinazoweza kutoa elimu. Hizo tumeziunda mpaka katika kila kitongoji. Tumetengeneza daftari la kila nyumba, kwa maana ya kwamba tunajua sasa hivi ni nyumba gani ambayo haina choo, nyumba gani haina hiki, na tayari tumeweka utaratibu wa kuzifuatilia. Kwa hiyo miundombinu hiyo ndio inayotusaidia kupambana na magonjwa ya milipuko mbalimbali, na kwa kweli tunaona tuko vizuri kwa kiwango.
Kasi ya kuhamia Dodoma ndio inaonekana kuchukua nafasi kweli kweli. Kaya inayohamia hapa inategemea labda wengine vizazi vipya kupatikana hapa hapa Dodoma, maradhi ya kuambukiza labda mengine au hata sioambukiza kama kisukari hayo na nini, watu wanahama nayo wakitegemea tiba kubwa katika Dodoma. Hebu tuangalie uhamiaji huu katika picture hiyo ya afya, Dr. Mkuu hapa.
Awali ya yote niseme mkoa wa Dodoma kwa sasa ulivyo kwa idadi ya watu ni mkoa wa saba kwa ukubwa, kwa wingi wa watu, na uhamiaji huu unaotarajiwa kuchukua takribani watu 300,000 mpaka mwaka 2020, ambao kwa maana ya watumishi. Sasa ukiongeza na idadi ya watu wengine wanaokuja, tunatarajia kwamba mpaka 2000 labda na 25 watakuwa karibia watu milioni 1 ambao wamehamia Dodoma. Na hii itafanya uwe ni mkoa unaofuatia pengine kutoka mikoa ya Dar es Salaam. Ukitoka Dar es Salaam utakuja labda Mwanza, then itakuja Dodoma. Na kwa maana hiyo ni lazima tuwe tumejipanga kama afya, kwa maana ya kuona namna gani, afua gani za kutekeleza kudhibiti ongezeko kubwa la watu wanaohamia Dodoma, kudhibiti kwa maana kudhibiti magonjwa mbalimbali. Niseme kwamba katika hospitali ya mkoa wa Dodoma tunayo maabara yenye nyota 3 yenye ubora wa kiwango kikubwa kabisa ya kujua magonjwa mbalimbali, na tunavyo vituo vya kufuatilia magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, na kwa kushirikiana na wadau tumeweka afua mbalimbali za kufuatilia mienendo ya kutambua ya kwamba kuna ongezeko la magonjwa kwa kiwango gani. Lakini pia tunajua kwamba uhamaji wa watu unahama pia na mambo tofauti tofauti. Kwanza tunatarajia ya kwamba kwa awamu hii ya kwanza watahamia watu wengi wa kipato cha kati na watu wengine wa kipato cha juu. Kama ulivyoona leo tumekuwa katika kampeni ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ambayo yanasumbua kwa kiwango kikubwa watu wa kipato cha kati. Na hili ndio mkakati wetu Dodoma. Magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza tutayadhibiti kwa kiwango kikubwa kushirikiana na wadau.
Uhamiaji ndio huo. Hebu watoe wasiwasi wanaodhani kwamba au wamewahi kusikia kwamba mara Dodoma kuna magonjwa ambayo hayaeleweki, hayajulikani, timu inaundwa kupelekwa pale.
Labda niseme tu kwamba haya magonjwa, labda nizungumzie yale magonjwa ambayo yalikuwa hayajulikani kipindi kile, ambayo tuligundua kwamba ni sumkuvu. Na hii imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuimarisha miundombinu yetu.
Na tumekuwa tukizungumza pamoja na wenzetu pia wa TFDA. Kama tunavyojua, ilitokana na chakula ambacho hakijahifadhiwa katika viwango vya kutosha. Katika nchi yetu mkulima anazalisha chakula na moja kwa moja anakipeleka yeye mwenyewe sokoni, hakipiti katika maeneo mbalimbali ya kutambua ubora wake. Na kati ya mambo ambayo tunayalenga kuyafanya pamoja na wadhibiti mbalimbali wa vyakula ni kuweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba chakula kabla hakijamfikia mlaji ni lazima kijulikane ubora wake, badala ya mtu kuzalisha mwenyewe, kama ni mchicha, kama ni mahindi, akapeleka mwenyewe sokoni, ni lazima yapite mahali watu wajue kwamba yana ubora wa kutosha. Haya ndiyo mambo ambayo yapo pia katika mikakati ya kufanya mji wa Dodoma uwe salama sana kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali.
Dokta, leo uambiwe kwamba uhamiaji ndio huu tayari, lakini aina gani ya msaada wa haraka unahitaji kujazia hapa?
Hospitali ya mkoa wa Dodoma ilijengwa mwaka 1920 na ina maana mwaka 2020 itakuwa imetimiza miaka 100. Na hii hapo majengo ya kuanzia kipindi hicho. Kwa maana nyingine, kwa design ya kipindi kile ni lazima kuangalia namna ya kuyaweza kuyakarabati na kuyaongezea ukubwa. Hili ni eneo ambalo kushirikiana na serikali, tuna kushirikiana kwa pamoja na wadau mbalimbali, tunaona namna gani ya kuliboresha. Eneo lingine ni eneo la watumishi. Eneo la watumishi tumeshapeleka watumishi baadhi shuleni, lakini pia tutaongeza watumishi mbalimbali hasa katika hospitali yetu ile ya Benjamin Mkapa ambayo kama nilivyokwisha kusema sasa inatumika kwa 30% na inayo miundombinu mingi kweli mizuri ya kuweza kutumika kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kuna swala la huduma za dharura, ambulance systems au emergency services. Tunafikiri kuondokana na au kupunguza mfumo ule wa kuwa na huduma za ambulance katika vituo. Badala yake tuwe na mfumo wa ambulance ambao tunaita ni centralized system, ambapo ambulance inakaa katika eneo moja alafu inaweza ikaenda kuchukua mgonjwa katika eneo lolote na kupeleka. Na hasa katika ndoto yetu ile ya kufanya Dodoma iwe tunaita medical hub, kwa maana ya kwamba kutakuwa na hizi hospitali kubwa, lakini kutakuwa na hospitali nyingine kubwa za ngazi za kibingwa zitajengwa katika zile satellite cities. Kwa hiyo katika kufanya Dodoma iwe medical hub, lazima tuhakikishe kwamba tuna centralized system ambayo mgonjwa akipokewa katika eneo moja anaweza akapelekwa katika kupata huduma katika maeneo mengine ya kibingwa. Lakini pia kuweza kupeleka kwa haraka katika hospitali nyingine ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Na hivyo tunafikiria kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba ile huduma ya air ambulance, kwa maana ya kutumia ndege kwa ajili ya rufaa tuweze kuziimarisha Dodoma. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunafikiri kwamba hilo tutaliongezea nguvu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Sasa labda mwisho kabisa, wakaribishe wananchi Dodoma na kuhakikishia afya zao.
Niwakaribishe sana Dodoma. Wapo watu waliokuwa na hofu kwa maana ya kwamba kuna watu kwa mfano kama mabalozi wakija Dodoma watapata wapi huduma, lakini niwathibitishie tunazo presidential suites mbili pale Benjamin Mkapa na executive tunaita executive rooms, vyumba executives na vya huduma kwa watu wenye ngazi za juu katika eneo la Benjamin Mkapa, hospitali ya mkoa na katika hospitali ile ya DCMC. Wasihofu, sisi tumejipanga vizuri kuwahudumia na watahudumiwa vizuri kulikoni hata huko walikokuwa.
Dokta Mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye tumeshirikiana naye hapa kuweza kuihakikishia salama serikali katika Safari ya Dodoma.
Ha! Bili kubwa namna hii? Inabidi ulipe tu mzee, mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni, na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayemudu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino.